Mleta kwenu anatokea FAY Hero Club, yeye ana kilo zake 52.8. Huyu hapa kwenye red corner ni Hassan Juma. Na sasa kutokea Mtoni Wushu Club, yeye ana kilo zake 54.5 katika blue corner, huyu hapa Abubakar Mawila.
Abubakari Mawila.
Mawia.
Pambano hili ni pambano la raundi tatu.
Nikijaribu kuangalia naona umekuwa uko tayari na hata Mohamed pia anaonekana Abubakar yupo. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mchezaji anajua nini kinatakiwa katika mapambano haya.
Raundi ya kwanza ndo hii inaanza, Hassan Juma pamoja na Abubakari Mawila.
Yeah. Mawila.
Mimi ni Omar Katanga, niko na Senpai Zaidi, tutakaye kusimulia yote haya ambayo yanaendelea, na kama ambavyo unaona kwamba pambano limeanza kwa kasi kubwa kwelikweli.
Yeah. Kasi kubwa sana sana sana.
Hii inaonekana kama vile walikuwa wanatamaniana sana,
Yeah, yes, exactly. Na unajua toka ilivyotokea msiba wa Mheshimiwa Rais, watu walivyotoa break ile, nadhani unajua mapambano yalisimamishwa pale. Kwa hiyo kila mtu alipata muda wa kujiandaa vizuri zaidi.
maandalizi ya kutosha.
Yeah. Pamoja na kwamba unajua kila mtu inategemea alivyojiandaa, lakini haitakiwi umfuatishe mpinzani wako.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wote kila mmoja anakurupuka. Ukikurupuka sio nzuri. Na hutakiwi umfuate mwenzio akikurupuka wewe tulia. Refa anatakiwa asimamishe pambano pale. Mtu akia kama vile unasema stop, unasimama.
Lakini si amejiangusha mwenyewe.
Yeah, ameangusha lakini ni hatari sababu huyo anaweza akamfuata chini. Kwa hiyo unatakiwa unasema stop, huyu mwingine anasimama pembeni, unasimamisha start, wanaanza.
Aha.
Unaona refa amedelay kidogo pale.
Pambano linaonekana kuwa ni kali sana, na hii staili ambayo anakuja nayo huyu Abubakari naona amepania sana, anajaribu kumvizia kwa mateke na ngumi nzito za mbali zile,
Na ushindani mkubwa na. Abubakar naona. Yeah. Sasa umeona hapa, safi, angusha.
kama hivi ameamua kumbeba kabisa.
Lakini anashindwa kuangusha mbinu sahihi, na ndio sababu wanasema kufanya kuchanganya style tofauti za michezo inakusaidia. Kwa hiyo kama hapa amefanya style kickboxing, wanacheza boxing, lakini ukichanganya na mbinu za judo maana yake hapa unamwangusha mtu bila ya shida yoyote.
Inasaidia. Na hapa lazima uhakikishe kwamba una nguvu za kutosha, kwa sababu vinginevyo anavyokuvamia hivi unaweza ukajikuta unakwenda chini kila wakati.
Exactly. Yeah, yes. Utaweza, ya hatari sana. Ila naona Abu ametulia.
Abu ametulia ndio,
Abu ametulia bado Hassan ana ataki tu bila mpangilio.
lakini pamoja na hivyo Hassan naye amekuwa ni mjanja sana.
Ndio anaona anapiga low kicks vizuri.
Ndio, naam, amekuwa mjanja kweli kweli, ni kama ngumi za kuviziana hivi.
Yaani ninachopenda cha Abubakari ndio huyu anataki sana mwenzie, lakini yeye ametulia.
Ndio.
Sasa anatakiwa aongeze, asisimame sehemu moja. Anatakiwa aanze kumtembelea kama anachokifanya.
Aha.
Kwa sababu mwenzie anataki sana, tembea simama.
Aha.
Kwa hiyo kama anachokifanya hivi, umeona kama pale anatakiwa asimame jab tap, umeona? Anatakiwa asimame, asiwe anamkimbia sana. Umeona hatari ya kumkimbia? Sababu ukimkimbia manake unamruhusu aje.
Unamruhusu atoke nyuma huku aje kwa spidi sana.
Aje, yes, yeah. Ukitaka usipigwe, kanuni nzuri, piga wewe.
Ukitaka usipige unapiga wewe.
Piga wewe. Yeah.
Ndio. Naona Hassan Juma spidi aliyokuwa nayo ile toka mara ya kwanza, na yani tangu ameanza ndivyo ambavyo anaendelea.
Yeah. Ameanza hivyo hivyo, balance. Yeah. Lakini hatari sana ile, unakata moto ile. Ile unachoka mapema sana.
Unachoka mapema. Labda kwa sababu raundi ni tatu. Raundi ya kwanza imemalizika.
Yeah.
Hili ni pambano la raundi tatu. Hebu shuhudia jinsi ambavyo Makonde alivyokuwa anavurumishwa.
Yeah. Ilivyokuwa kabisa kabisa kabisa.
Wamekamiana sana inavyoonekana.
Yeah, sana sana sana. Wamekamiana sana. Ndio raundi ya kwanza imeanza kwa nguvu sana.
Lakini naistahili jinsi alivyojirusha, kama ingempata hii ni pointi nzuri.
Ilikuwa ni point nzuri kwa sababu ile ni head kick, sio high kick ambayo amepiga kwenye kichwa, angeweza kulishusha either kwenye kichwa au kwenye shingo. Nzuri sana, ikitua ile on target mtu analala na hata fahamu anapoteza.
Oysterbay, Dar es Salaam. Angalia, hii ni raundi ya pili. Spidi aliyokuja nayo Hassan Juma itakuwa ni ile ile ama namna gani?
Safi. Safi.
Na Abubakari Mawila anapiga kwa kuvizia kama unavyoona.
Yes.
Sasa imekuwa ni mchezo ambao umechangamka sana.
Amechangamka na ninavyoona Abu sasa ameanza vizuri, lakini ile teke alopiga anatakiwa apige tumboni. Unajua kuna ngumi wanaita jab. Sasa unapopiga jab hata teke linakuwa kama jab vile, yani unapiga kama ngumi tu, the same thing yani. Hajatakiwa kumkurupukia hivyo.
Sio labda kwa sababu yeye ni mfupi kidogo.
Ya ukiwa mfupi maana yake unatakiwa uwe karibu na mshindani wako. Kama hicho anachokifanya ndio sahihi.
Ndio.
Lakini kumbuka unatakiwa kujilinda.
Siku zote unaposhambulia ujue utashambuliwa always, yeah. Mtembee tembea kidogo, yes, very good. Umeona ndio anavyotakiwa, yani unatembea una relax kidogo unasimama naye. Tembea una relax unasimama naye.
Ile kumpa nafasi ya kujipanga, si ndio?
Kumpa na yes, inakusaidia hata wewe mwenyewe kuweka ile kuwa na good concentration of fighting.
Sawa sawa.
Haitakiwi kumuiga mchezo mpinzani wako mwiko.
Bado inaonekana Hassan bado ana moto ule ule.
Sometime anamfuatisha ila ana moto, lakini moto umepungua kidogo. Umeona raundi ya kwanza alivyokuwa yeye ndio anashambulia muda wote.
Ndio. Na Abu kidogo ametulia sasa. Lakini hapa anamruhusu sasa kumsogelea.
Sasa pale ukiwa unajua mbinu za kuangusha, umeona kickboxing sio kukumbatiana, unapiga kifuti ndio nafasi kama zile sasa. Hii sio boxing, yes.
Ndio point una score zile.
Akiwa karibu kuna cha kufanya, akiwa mbali kuna kitu cha kufanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hii ni burudani ya kutosha kabisa kabisa.
Sana.
Amekaa nyumbani.
Yeah.
Hii ametoka nje ya ulingo kabisa hii.
Ame push out, kwa hiyo sio point hiyo.
Na
Ni siku hiyo ame push.
hii sio kama ni madhambi.
Hapana. Hapana, sio madhambi, ila amenipush ya kawaida na of course unajua ukiwa unacheza huwezi kujua kama uko pembeni ya ulingo upo katikati, sio. Kwa hiyo hiyo sio, ingekuwa ni penalty maana yake angekatwa point, sio.
Sawa sawa. Abu naona kama kidogo amekuwa mjanja wa kukimbia kimbia.
Na ndio anatakiwa afanye hivyo kwa sababu mwenzie anakurupuka. Simona hapo anatakiwa apige teke la tumbo, sio ngumi tu.
Ndio.
Nafasi iko kwenye tumbo. Bwana Yesu kapiga kifuti. Ndio vitu vya kufanya hivyo vitamsaidia haraka sana.
Sawa sawa.
Vifuti vinachosha, vinalegeza mpinzani wako haraka sana.
Ukipiga maeneo ya tumbo namna hii.
Yes. Kwenye mbavu, kwenye tumbo.
Naona Abu kama
Umeona pale?
amepunguza spidi yake.
Umeona mtu akiwa anakuvamia vile? Abu pale anatakiwa achomeke mguu wa tumbo akutane nao. Papo anakutana na right juu.
Kwa sababu tumbo liko wazi, ameliachia wazi pale.
Liko wazi. Yaani kwa sababu huyu anavyokurupuka unamtafuta, unamsimamisha. Jinsi ya kumsimamisha unaangalia ni msimamisha na ngumi au teke.
Ili kumkata pumzi huko angalau.
Teke pale ndio sahihi kumsimamisha nao. Exactly, yeah.
Sawa sawa.
Kama hapo hakukuwa na sababu ya kumkimbia. Kwa sababu wote wamechoka, hutakiwi umkimbie.
Hakukuwa na sababu ya kumkimbia.
Ukiwa uko kwenye hali kama ile ukimkimbia ni hatari, sababu unaweza kukutana na kitu ukaanguka. Umeona naye wote wamekata moto.
Sasa Hassan anaona anapiga ngumi za kupopoa
Yeah, kwa sababu nguvu ametumia nguvu nyingi sana raundi ya kwanza na ya pili, lazima, lazima, yes, lazima.
toka raundi ya kwanza.
Lazima.
Raundi ya pili imemalizika namna hiyo. Bado ni mvutano mkali kweli kweli. Hassan Juma, unaona jinsi ambavyo zilikuwa zinaingia ingia katika mwili.
Sana mvutano.
Ngumi nyingine zikawa zinapita tu hewani, nyingine zinafika usoni.
Ndio nyingi. Yaani huyu red wa red corner anashambulia sana lakini sio on target.
Anashambulia sana. Aha.
Anataka a lot of punch kicks lakini is not on target. Naona Abdalla huyo Abu ana attack lakini kama ipo hapa kwa mimi nilivyoona amescore sana huyu.
Ndio.
Kwa kumshauri Abu kwa staili yake alikuwa anacheza aendelee.
Spidi.
Yule anataka kubadilisha staili ya kucheza. So maana anachokifanya huyu anaendelea kukimbiza lakini huyu yes kama hivyo. Futi piga teke la tumbo, vuta futi.
Sasa hii imekuwa ni vita kwa sababu Awadhi Hassan Juma.
Refa anatakiwa asimamishe, refa asema stop. Anachelewa.
Hassan Juma ameonekana kuja na spidi kama anataka kulimaliza mapema sana ili pambano.
Yeah, exactly. Sawa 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 sawa.
Lakini Abu anaonekana kutulia sasa kama anazidiwa hivi.
Kutulia ni muhimu lakini kwa sababu unajua hii ni round ya mwisho. Kwa hiyo kila mtu anataka score point nyingi. Kwa hiyo unajikuta kila mtu anakimbiza anataka kufanya kwa haraka.
Sawa.
Lakini lazima uwe na malengo kwenye kushambulia, sio unashambulia tu.
Sio unapiga tu.
Yes, yeah. Usimfuatishe. Kama hivyo hapa kifuti amechelewa, amechelewa.
Angeweza kupiga kifuti cha tumbo pale.
Lakini sasa kifuti wanashindwa kwa sababu gani? Unajua ile ni teke na mguu unainua. Kwa hiyo wameshakata moto, wamecheza kwa nguvu sana, pumzi kidogo imepungua.
Pumzi zimekata.
Lakini mateke front kick anatakiwa atumie, apige jabu, apige front kick. Hawezi kubeba, refa asimamisha tu hapo.
Ndio, ndio. Hapo natakiwa refa asimamishe.
Hawezi kuangusha hivyo. Atakuwa asimamishe tu, usipoteze muda huo. Hii ni kickboxing. Kwa sababu apige vifuti, angushi, unasimamisha, weka pembeni, anza tena, wanaendelea kufanya.
Kickboxing maana yake na vifaa vingi vya kupigia.
Vitu vingi, yani kila kitu unatumia silaha zote kasoro kichwa tu ndio upige. Kama pale manake ni vifuti, unaweza kutumia vifuti.
Vifuti tu vya tumbo ili kukata upepo angalau.
Yes, vya tumbo au ukiweza mbinu za judo pale unamuangusha. Sasa bado wanaonekana hawa mbinu za kuangusha bado hawako vizuri. Hawako vizuri kwenye mbinu za uangushaji.
Na hii staili sasa staili hii inakuwaje?
Hii ni uangushaji, inaruhusiwa, inaruhusiwa.
Bado inaruhusiwa?
Inaruhusiwa, lakini kwa hapa huwezi toa point kwa sababu huyu ameanza kuattack Abu, alafu yule amefanya counter.
Ndio.
Kwa hiyo it's not a point for anybody katika hii.
Sasa nataka kumbeba kabisa, ampeleke wapi sijui.
Yes, inaruhusiwa lakini ubebaji ule sasa hutoweza kwa sababu umeshachoka. Huwezi beba.
Nguvu zimepungua manake.
Nguvu zimepungua, huwezi beba. Kuna mbinu nyingi, aina nyingi za uangushaji. Sasa ndo wanaona wao hawajafanyia mazoezi hiyo vitu hivyo.
Sawa sawa. Bado ni burudani nzuri sana hii mtazamaji unaipata kutoka hapa Black Panther.
Burudani nzuri sana.
Ya burudani nzuri sana tena.
Oh.
Na ndio watu waone tofauti ya boxing na kickboxing is different, two different sana.
Na kickboxing na ndio ni vitu vile tofauti kabisa.
Vitasa Plus na Vitasa ni tofauti kabisa.
Sawa sawa. Hii ni kickboxing.
Uangushaji huwa anapata point.
Uangushaji unapata point.
Huwa anapata point.
Kwa hiyo kama akimwangusha haruhusi.
Lakini ndio alikuwa anautafuta muda mrefu, huwa anaukosa. Lakini katika sheria za hii ukiangusha huruhusiwi kumshambulia akiwa chini.
Aha. Aha. Akianguka unamwacha na anyanyuke, unaendelea tena.
Unamwacha refa anasimamisha, unainuka, mnaendelea.
Sawa.
Safi.
Sasa ile ambavyo ulikuwa unasema kwamba vifuti vya tumboni ndio unaona sasa vinaanza, wameshachelewa sasa na raundi yenyewe ni ya mwisho hii.
Ndio hivyo. Lakini wanachelewa sasa. Raundi ishaisha. Mwisho hiyo.
Lakini bado dakika zinawasogeza, zinawabeba.
Nabeba.
Inawezekana mtu akafanya jambo la maajabu hapa.
Bado umuhimu wa wachezaji kujifunza mbinu za kuangusha. Kawaida sisi ambao tunafanya judo, mtu akikukumbatia tu amelala chini. Mtu akikugusa kukumbatia tu umeangusha. Kwa hiyo aina ya uangushaji unaotumika, unatakiwa ujue unaangushaje.
Kwa raundi hii imeonekana wote kama wametoshana nguvu hivi, kwa sababu ngumi zilikuwa zinakwenda na vifuti vikawa vinakwenda tumboni, mateke yanakwenda.
Imebalance. Yeah. Imebalance, anakwenda vizuri ya.
Sasa wangefanya hivi toka raundi ya kwanza, pengine tungeanza kushuhudia ili pambano lingeisha mapema zaidi.
Lakini toka raundi za mwanzo manake. Kwa sababu hii raundi mimi kwa mtazamo wangu nimeona Abu amescore sana.
Amescore point.
Yes, point nyingi.
Ndio.
Mateke amepiga nimeona kama manne hivi amepiga on target. Punch amepiga nimeona zimenasa na
Ndio. Majaji wanajumlisha jumlisha hapo hizo pointi ambazo wameziscore, na mabondia sasa wanasogezwa kwa ajili ya kupata
wanajumlisha hapo tuone matokeo kwa ajili ya kujua
Naam, matokeo ya pambano letu la
matangazo. Hebu tusikilize sasa.
nani mshindi.
kwanza tayari tunayo mkononi, na hii ni kutokana na maamuzi yaliyotolewa na majaji. Judge namba 1, Judge Dan William, yeye ametoa point 30 kona nyekundu, point 27 kona ya blue. Judge namba 2, Judge Benu Kajungi, yeye ametoa point 29 kona nyekundu, point 28 kona ya blue. Judge wa tatu, Judge Pendo Njau, yeye ametoa point 28 kona nyekundu, point 29 kona ya blue. Mshindi kwa split point decision ni kutoka kona nyekundu, Hassan Juma.
Hassan Juma
Ndio mshindi.
Na sasa
ndiye ameibuka kuwa mbabe. Hebu jaribu kuangalia, angalia katika hizi raundi jinsi ambavyo
wanaenda kupewa mkono wa kushukuru kwa kuweza kushiriki katika pambano hili. Kila mmoja anachukua zawadi yake na kisha kuweza kutoka kwenye ulingo.
Hassan Juma ndiye ambaye ametukatia utepe katika kickboxing hii leo Vitasa Plus kutoka hapa Black Panther Oysterbay, Dar es Salaam, na umeona hapo jinsi ambavyo majaji wote wamemkubali
Wametukatia utepe na yes.